بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1439, katika darsa kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika juma lililopita babu tafsir at-tauhid wa shahadati an la ilaha illa Allah. Kwa hivyo katika mlango huu ataorodhesha dalili zinazoeleza tafsiri ya tauhid, ni nini tauhid, kadhalika tafsiri ya la ilaha illa Allah. Na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: وقوله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. ومن الناس أي فريق من الناس، na katika watu, ni miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andadan, wapo wanaojifanyia waungu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min duni llah ay ghayra Allah, andadan ay amthalan wa nudhara, wakaweka wale waliofananisha na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ni katika jambo moja miongoni mwa yale anayostahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda kama kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbunahum, almahabbatu iradatu ma tarahu au tadhunnuhu khairan warraghbatu fihi. Mahaba ni kutaka kile unachokiona au unachokidhania kheri na kuwa na raghba nacho kitu kama kile. Yuhibbunahum kahubbillah ay yusawwunahum bihi fi almahabbati almuqtadiyati lidhulli lilmahbubi walkhudu'i lahu, bimaana huwasawazisha hao katika kuwapenda mapenzi ambayo ndani yake kuna kujidhalilisha kwa yule unayempenda na kunyenyekea kwake. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini walioamini wanampenda Allah zaidi sana subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba, na laiti waliodhulumu wakajua watakapoiona adhabu. Walau yara ay law ya'lamu, law kama wangelikuwa wajua ile adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia. Wa anna alquwwata lillahi jami'a, na kuwa nguvu zote ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa sema idh yarawna al'adhab ay waqta yu'anunahu, ule wakati ambao wataiona ile adhabu ndio watajua anna alquwwata lillah, lianna alqudrata walghalabata lahu wahdahu, uwezo na ushindi kwa kweli ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo hapo ndio watatambua kwa nguvu zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa Allah ni shadidul adhab, wa anna Allah shadidul adhab, na kuwa Allah ni mkali wa kuadhibu subhanahu wa ta'ala. المعنى الإجمالي للآية. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: ذكر الله سبحانه وتعالى حال المشركين به في الدنيا ومآلهم في الآخرة، حيث جعلوا لله أمثالا ونظراء ساووهم به في المحبة. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ataja hali ya washirikina hapa duniani na pia ataja mwisho wao mbaya kesho akhira, kwa kuwa wamejalia mifano na Allah subhanahu wa ta'ala wakawasawazisha na Allah subhanahu wa ta'ala katika mahaba. ثم ذكر حال المؤمنين الموحدين أنهم يحبون الله حبا يفوق حب أصحاب الأنداد لأندادهم أو يفوق حب أصحاب الأنداد لله. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala upande wa pili akataja hali ya waumini watu wa tauhid kuwa wao humpenda Allah subhanahu wa ta'ala sana, mapenzi ambayo ni juu ya mapenzi ya wale wanaowashirikisha wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, namna wanavyowapenda wale miungu wengine. Au pia yaweza kuwa maana kuwa mahaba yao ni zaidi kuliko mahaba ya wale washirikina wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yataka tufahamu hapa, hii aya haikukanusha kuwa wale washirikina wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, haikukanusha, bali Allah subhanahu wa ta'ala sema yuhibbunahum kahubbillah, bimaana wale wengine pia wawapenda kama wanavyompenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wao wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakafanya shirki katika nini? Mahaba. Ama waumini wampenda zaidi sana Allah subhanahu wa ta'ala kuliko washirikina wanavyoipenda miungu yao, au kuliko wale washirikina wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna hubba almu'minina lillahi khalisun, kwa sababu mahaba ya waumini kwa Mola wao ni mahaba ambayo yamesafishika, ni ikhlas, hayana shirki ndani yake. Wa hubba ashabil andadi lillahi mushtarak, ama mahaba ya wale washirikina wanaowashirikisha wengineo wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah, mahaba yao ndani yake wamefanya shirki, wamemsawazisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake. ثم توعد هؤلاء المشركين به بأنهم لو علموا ما يعانون يوم القيامة وما يحل بهم من الأمر الفظيع والعذاب الشديد على شركهم. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatoa makamio juu ya wale washirikina wanaomshirikisha yeye na wengineo, kuwa lau kama wangelikuwa watajua ile adhabu watakayoiona siku ya Kiyama na yale mambo na majanga makubwa yatakayowashukia siku ya Kiyama na adhabu kali itakayowapata kwa ajili ya shirki yao, Watafarrud Allah subhanahu bilqudrati walghalabati duna andadihim, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo mwenye uwezo na ushindi pasi na wale wanaoshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Lantahu amma hum fihi min ad-dhalal, lau kama hayo wangelijua wangekomeka kutokamana na upotofu waliokuwa nao, lakini hawajui bali hawaamini. Lakinnahum lam yatasawwaru dhalika wa yu'minu bihi, hilo jambo hawajawahi kuliona picha yake wala kuliamini. Lau kama wangelikuwa wajua ile adhabu watakayoipata wasingefanya hivyo wanavyofanya, sababu adhabu ni kali mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni makamio makali Allah subhanahu wa ta'ala ayatoa juu ya hao washirikina wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada moja peke yake, mahabba. Mahabba ni ibada, mahabba ya ibada, na hii tushawahi kueleza, na ndio maana katika taarifa Sheikh Al-Fauzan akasema yusawunahum bihi fil mahabbati, kisha akasema mahabba gani? Almuqtadiyati lidhulli lilmahbubi walkhudu'i lahu, mahabba ambayo ndani yake muna kujidhalilisha kwa yule unayempenda na kunyenyekea kwake. Kwa hivyo hapa haingii, je nikimpenda mke wangu, je nikimpenda mtoto wangu, mahaba yale ni mengine, sababu ndani yake hakuna mtu kujidhalilisha na kufanya khudhu' kwa yule mtoto wake ama mkewe. Ikiwa itafikia huko itakuwa ni ibada, lakini almahabba tabi'i ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia kwa kila mwanadamu, kuwa mtu awapenda watoto wake, ampenda mkeo, lakini ikifika kuwa watanguliza kile anachokipenda mkeo juu ya kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala, hapo kuna hatari, hatari kubwa sana. Ikawa utatanguliza mahaba ya mkeo na watoto wako, hapo ingia kwenye hatari. Qul in kana abaukum wa abnaukum, mpaka mwisho Allah subhanahu ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili. Kwa hivyo akakataza mahaba kama yale ambayo yatatanguliza kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Mahaba kama yale ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ni mahaba ya ibada. Kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala apendwa mahaba ya ibada, kinyume na masufi. Na masufi wana msemo wa yule mama anaitwa Rabia, nafikiri kama sikukosea, anayesema kuwa na kuabudu Mola wao, abadtuka ya Rabbi la khawfan min narika, sio kuwa naogopa moto wako, na wala sio ibtigha jannati, kuwa nataka pepo yako, pepo yako sina haja nayo, lakini mmekuabudu kwa sababu nakupenda peke yake. Mahaba kama ya makosa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuwa yuwapendwa na yuabudiwa kwa kupendwa, lakini ndani yake ni lazima kuwe na hofu. Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu mitume wake asema, wakanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaba. Kwa mitume wenyewe walikuwa wakiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na raghba ya kile alichonacho Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tawapa, wa rahaban, wakiwa na hofu. Kwa hivyo lazima kusanya hivi vitu, ama kusema tu peke yake kwa ajili ya mahaba, hii ni zandaka kama walivyotaja wanaovyuoni. Na huu ni msemo usema sana, si kwa kuwa naogopa adhabu yako. Sasa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atutishia katika kitabu chake adhabu yake? Ili tumuogope waadhibu. Kama mfano hapa, Dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Allah awalingania mumuogope na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu al-ayati lilbab أنها من النصوص المبنية لتفسير أنها من النصوص المبينة لتفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. Hizi ni katika nusus zenye kubainisha tafsiri ya tauhid na shahada ya la ilaha illa Allah. حيث دلت على أن من اتخذ ندا مع الله يحبه كمحبة الله فقد أشرك. Hii aya ni dalili ya kuwa mwenye kuchukua washirika au mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ampenda kama anavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala, tayari ameingia katika kufanya nini? Shirki. Fa'ulima anna ma'na at-tauhid an yufrada ar-rabb bihadhihi al-mahabbati allati taltazimu ikhlas al-ibadati lahu wahdahu والذل والخضوع له وحده. Kwa hivyo hapa ikajulikana kuwa maana ya tauhid ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika mahaba haya ambayo ndani yake yalazimu ikhlas katika ibada, umwabudu yeye peke yake na kujidhalilisha na kunyenyekea kwake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii maana ya tauhid. Ma yustafadu min al-aya. Faida ya kwanza aliyotaja, anna min ma'na at-tauhid wa shahadati an la ilaha illa Allah ifrad Allah ta'ala bil mahabbati al-muqtadiyati lidh-dhulli wal khudu'. Katika maana ya tauhid na shahada ya la ilaha illa Allah ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika mahaba, si mahaba yoyote, mahaba ambayo ndani yake kuna kujidhalilisha na kunyenyekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا أن المشركين يحبون الله حبا عظيما ولم يدخلهم ذلك في الإسلام لأنهم أشركوا معه غيره فيها. Katika hii aya kuna dalili kuwa washirikina walikuwa wakimpenda Allah subhanahu wa ta'ala, tena wakimpenda sana, na mpaka leo utawasikia mpaka nyimbo utunga katika kusema wampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hata manasara tunga na nyimbo kuwa wewe wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, hata wakaita kwa jina katika majina ya lugha zao, tena wampenda sana, lakini hilo halijawaingiza katika Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamewashirikisha wengineo wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii ibada ya mahaba. Thalithan, anna ash-shirka dhulmun. Shirk ni dhulma, kwa sababu umekiweka kitu mahali ambapo sio pake, na ndio ukaona Allah subhanahu wa ta'ala akasema walau yara alladhina dhalamu, kwa sababu shirki ni kujidhulumu nafsi yako, wala hujamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, wala huwezi kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Sisi hawakutudhulumu, waweza wapi kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala? Wajidhulumu mwenyewe nafsi yako, sababu atakayejitia kwenye adhabu ni wewe. Allah subhanahu wa ta'ala hadhuriki na chochote unachokifanya wewe, bali Allah subhanahu wa ta'ala ni ghaniyun hamid, na akatangaza wazi, ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, Allahu huwal ghaniyul hamid. Nyinyi ndio wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah subhanahu wa ta'ala hawahitaji nyinyi kwa chochote. Na kama kuna dhulma, hakuna dhulma kubwa zaidi kuliko mja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna shirka la dhulmun adhim. Kama kuna dhulma kubwa ni ushirikina. Leo utaona tuzungumzia dhulma ya watu kudhulumiana katika miamala ya kibiashara, miamala ya kimali, ambayo ni jambo kubwa, ni ovu, lakini tukasahau Kuizungumzia dhulma kubwa zaidi ambayo ni dhulma ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali aweza mtu akaelezewa kuhusu kisa cha dhulma kuwa fulani alimdhulumu mkeo mfano, akamfanya kadha, akamfanya kadha, akamfanya kadha, akakasirika sana. Na upande wa pili akasema, yule bwana balaa sana yule jirani. Kwa nini? Yani yule bwana uchinjia majini bwana. Akaona jambo dogo sana, wala halimtikisi yeye katika moyo wake, kwa sababu hafahamu uzito wa zile dhulma mbili, kuwa hii ni kubwa zaidi mbali sana. Na hii ni hatari kubwa sana kwa mtu kutofahamu kuwa shirki ndiyo dhulma kubwa zaidi ambayo yatakikana ipewe kipaumbele katika kukatazwa, na mengine yafuate. Rabi'an, alwa'id lilmushrikina yawm alqiyama. Katika hii aya kuna makamio makali kwa washirikina siku ya kiyama, na'udhu billahi minash shirk. Kwa wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amewapa makamio makali katika hii aya. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr. Allah ta'ala a'lam.